Anaweza kwanza kusema kwamba kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea hasa kuweka kipaumbele katika miradi hii ya kimkakati. Moja ikiwepo mradi huu wa ujenzi wa daraja la JP Magufuli ambao tunaita Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3. Yeye wakati anaingia madarakani, nakumbuka kwamba daraja hili lilikuwa limefikia asilimia 25 tu kwa wakati huo. Kwa kipindi cha miaka miwili alivyokuwa madarakani ameachieve kama asilimia 45 hivi. Kwa kipindi chake hiki kwa kweli maendeleo yamekuwa kasi zaidi ya ujenzi wa daraja hili. Na hii inatokana na sababu ya kumlipa mkandarasi kwa wakati na mkandarasi kuongeza nguvu ya usiku na mchana kufanya kazi, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Napenda vile vile tena nipongeze na waziri wetu wa ujenzi Profesa Mbarawa kwa kufanya ufuatiliaji wa karibu, kuja mara kwa mara kujionea na yeye mradi huu, imesaidia nao kusukuma maendeleo kwa kasi zaidi.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hatulalamiki kuhusu pesa ya miradi hii na miradi mingine. Wale wanaosema kwamba mradi wa Kigongo Busisi umesimama waje waangalie wenyewe hapa. Mwenye macho haambiwi tizama. Watu wa Mwanza mnaona. Mimi nimekuwepo miezi mitatu iliyopita, leo nimeona mabadiliko makubwa.
Mkandarasi ana kazi kubwa sana. Hii kazi ya hapa ni takriban bilioni 716. Na mkandarasi kazi anayoifanya hapa kwa mwezi mmoja, mkandarasi anatoa hati ya malipo inakaribia bilioni 16 mpaka bilioni 20 kwa mwezi mmoja. Lakini pesa hizi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan analipa hizi pesa kwa wakati, na mpaka sasa hivi mkandarasi hadai pesa yoyote.
Tukizungumzia miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, sisi kama wahandisi wazawa na tukiwa kama watumishi wa TANROADS ambao tuna kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba barabara zetu na madaraja yanapitika. Mheshimiwa Rais amekuwa akitupa sapoti kubwa, amekuwa akitupa hamasa, lakini pia amekuwa akitupa nguvu katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ambayo tuko nayo. Na sisi kama TANROADS katika usimamizi wetu huu, vitu ambavyo tunaviangalia cha kwanza ni kuhakikisha ubora na usalama wa wafanyakazi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumekuwa tukihakikisha kwamba madaraja yanayojengwa hususan daraja letu la Busisi liko katika viwango na vibora ambavyo tumeviainisha katika mwongozo wetu kwa maana ya zile standard na specification ambazo zinatuongoza.